Wa timu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini akiwa amechukua ile kombe la CRDB Federation ambayo ametoka kuchukua. Dickson Job ambaye amechukua kombe, lakini kuna kombe la Muungano ambayo Young Africans amelichukua, Jonas Gerard Mkude Toyota Cup, lakini hapa pia Jona Ikangala Ombo, Salum Abubakari Faridi pamoja na Azizi Andambwile ambao wao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa watu wa kwanza kabisa kushuka katika basi hilo. Lakini hili ni kombe, hii ni ngao ya jamii ambayo imebebwa na Abubakari Komen. Ni makombe matano. Abutwalib Mshery ambaye ni nyanda huyo ama golikipa wa Young Africans ambaye alifanikiwa kuifanya Yanga ichukue ondoke na kombe la Muungano, lakini Israel Patrick Mwenda pamoja na Clatous Chota Chama Football Brain ndipo bwana mdogo wa kikosi B cha Young Africans ambaye pia naye alijumuika na wakubwa katika mjumuisho ule wa, au katika ile kanuni ambayo bodi iliamua kwamba lazima timu iwe. Dr. Khalid Aucho ambaye pia the Tank unaweza kumuita hivyo, midfield ya maana hii namba 6, ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana msimu huu kuhakikisha Yanga inakuwa imara katika eneo la katikati ama katika eneo la kiungo, ambaye pia akipati na watu tofauti tofauti ikiwepo Muda pamoja na Duke Abuya kwa nyakati zingine Azizi Andambwile. Lakini kocha mkuu Miloud Hamdi ambaye pia amefanya Young Africans kuondoka, Kibwana Shomari Teacher Things ambaye pia ameondoka hivyo, Duke Abuya Duex ambaye pia alifanikiwa kufunga goli jana katika mchezo ambao walikutana na Singida Black Star. Goli la kwanza kabisa akaweka kambani, mwamba kabisa kutokea pale Kenya, lakini akitokea Polisi, lakini kwa miaka ya nyuma hivi amewahi kupita pale Kariobangi Sharks akafanya madudu yake pale, fanya bala lake, lakini baadaye akapata shavu la kuja katika ligi kuu ya Tanzania bara kupitia timu ya Singida Black Star. Lakini mwanzo ilikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, Shadrack Boka, Isaka Boka, upepo hatari sana. Afisa habari Young Africa Ali Shabani Kamwe pia Clement Mzize, kocha viungo, ni miongoni mwa watu ambao wametisha sana, wamefanya timu hii kuwa imara sana katika msimu hii. Sio kitu kidogo, ni hatua kubwa sana kwa klabu, kwa sababu moja kati ya sifa kubwa klabu yote duniani, Daktari Atuto yupo hapa, lakini pia Walter Harrison ambaye ni meneja wa timu ndo ambaye ana control vitu vingi sana. Hapa ndivyo namna msafara au wa kusherekea ubingwa wa mara 31 ligi kuu Tanzania bara, lakini ule ubingwa wa tano ni ubingwa wa lizo kwa Africans unaanza hapa katika viunga hivi vya Julius Nyerere International Airport football. Lakini naona kwa mbali gari hili limenakinishiwa na picha ya Israel Mwenda huku akiwa amemwacha chini kabisa Eliu Mpanzu. Kumbuka stories zilikuwa ni nyingi sana kabla ya mchezoni kwamba Eliu Mpanzu atakabwa na nane, lakini ilionekana ile siku ameshindwa kuona makali yake, hivyo wanatumia picha hii kama sehemu ya kusherehesha ama sehemu ya kuwatania watani zao kwa maana ya Simba Sports Club. Kwa Young Africans wameamua kutumia picha hii kama sehemu ya kusherehesha katika ubingwa wao ambao wanaenda kufurahia na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo. Msafara ukianzia hapa airport kuelekea kule Jangwani. Sisi bado tuko hapa, tupo katika msafara kwa ajili ya kuhabarisha vile vitu vyote ambavyo vinatokea katika msafara huu. So swala dogo kwa mbali naona kombe la ligi kuu Tanzania bara ambao linang'aa kweli kweli ukizingatia jua kijua namna kinavyopiga na gold ile pale ile inang'aa kweli kweli.
Unaliona gari na kombe jinsi ambavyo limewekwa kule NBC Premier League.